Agreement. Pia pande mbili zitakubaliana miradi ya awamu ya kwanza ni miradi ya kipaumbele kwa ajili ya uendeshaji na TPA haitazingatia maombi mengine yoyote kwa kipindi cha miezi 12 wakati wa majadiliano. Na ibara nyingine ambayo na yenyewe ilikuwa ni muhimu niiseme nikaisahau ni ya 8. Sasa hii ibara ya 8 ndio inazidi kutoa majibu kwamba bandari yetu haijauzwa. Na nimeona mimi kwenye mtandao mtu kabisa ameandika pale bandari ya Dar es Salaam sold out. Uongo, yani siku hizi watu tumekuwa hatumuogopi Mungu. Hivi kweli unaandika bandari ya Dar es Salaam imeuzwa, imeuzwa kweli? Na kama haijauzwa kwa nini unafanya hivyo? Wanatuvunja nguvu hata sisi wataalamu ambao tulikuwa tunakesha kuhangaika na hili jambo kuleta maendeleo ya kiuchumi kwa taifa letu. Imeuzwa saa ngapi? Na nilimsikia Mheshimiwa Msukuma kule alikuwa anazungumza kama utani, lakini ni kweli kwamba watu nao kule Dubai wakati inaanza kubadilishwa na kupiga hatua za kimaendeleo, wakaanza kuwaza, anauza nchi, anauza nchi, anauza nchi, nchi yetu inauzwa, kila mtu kukawa na taharuki. Sasa mfalme akasema nendeni mkakae bandarini kule, ndio sehemu ya kutokea Dubai, au airport ndio utaondoka Dubai, mkakae kule kesho usiku na mchana. Mkimuona mtu anaondoka na magorofa yetu, anaondoka na, mniambie, mimi nitapeleka jeshi. Wamekaa wamechoka, wala hakuna kinachotoka isipokuwa magorofa yanazidi kujengwa tu kila siku. Maendeleo si lele mama, maendeleo lazima upigwe vita. Hivi kweli bandari inauzwaje? Yaani Tix amekaa pale miaka chungu mzima, ameondoka si amepaacha. Si tunakodisha. Kwani kukodisha kuna shida? Ukimkodisha mtu nyumba yako umemuuzia. Na wakati mwingine sio kumkodisha tu, unaweza kumwambia aendeshe kwenye aina mbalimbali za concession. Sisi wataalamu wenu mtuamini sana. Kwanza ni wazalendo kwa taifa hili, na hatuko tayari hata kidogo kuhakikisha kwamba nchi zetu za jirani wanatuchezea chezea tu. Haiwezekani. Tanzania ikitaka kupiga hatua kubwa ya kimaendeleo lazima hofu itengenezwe, tuogope, tuache. Na tusipokuwa makini tutaogopa, na rais naye atachanganyikiwa, ataacha, basi bandari za wenzetu zitaanza kuchangamka na kuendelea. Mimi nitaumia sana binafsi, kwa sababu mimi nimekuwepo mezani, najua nini tulichokifanya. Kwa hiyo kifungu cha ibara 8 inasema ibara hii inaitaka serikali ya Tanzania kuhakikisha hatua muhimu zinachukuliwa ili kuiwezesha DP World kupata haki ya matumizi ya ardhi, kwani akitumia ardhi kuendana na utekelezaji wa mradi. Pia serikali italinda haki hizo kwa kuzingatia sheria na taratibu za nchi za kutoa na kutumia ardhi. Ardhi ya Tanzania haiwezi hata, yani hatuwezi kuuza bandari. Tutakuwa tumekuwa nani sisi tuuze bandari? Ila ni hofu tu inatengenezwa tuogope kuacha kufanya hichi kitu. Za kutoa na kutumia ardhi kwa kampuni husika kama mwekezaji na kuhakikisha haki hizo zinabaki hai. Hivyo katika kutekeleza haki za ardhi, serikali itahakikisha haki hizo zinatambulika, zinasajiliwa, hazina madai yoyote na zinatolewa kwa kampuni itakayotekeleza mradi kwa kuzingatia taratibu. Kwa hiyo huyu ataenda kule Tanzania Investment Center kule akaombe, atapewa derivative rights za matumizi hayo ya ardhi. Tuna kitivo kabisa, kituo cha uwekezaji, ndio kazi yao hiyo. Hawauzi ardhi hata siku moja. Unauzaje ardhi? Haiwezekani. Kwa hiyo wala hakuna ardhi yoyote iliyouzwa. Yeye anakuja kupangishwa tu, atakodishwa, maeneo mengine ataendesha kwa namna ambavyo mikataba hiyo itakavyoelekezwa. Alafu cha 23, kama nilivyoeleza pale kwamba mkataba huu unasitishika na unaweza ukasitishwa, lakini kuna 23(4) ambacho hicho nacho nilikisikia huko mtaani kinazungumza kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 23(4) mkataba huu ni milele. Mkataba huu ni milele. Sio kweli, kwa sababu wao wamechukua yale maeneo ya mwanzo. Kinachoelezwa pale, kwa sababu mkataba huu ni wa nchi na nchi, kwamba kama kutakuwa na yani kama wewe una haja ya kutaka yani usiukane huu mkataba, usiukatae au wala kuusitisha kwa kipindi chochote kile. Lakini basi pamoja na hayo, kama wewe unataka kufanya hivyo, nenda kifungu cha 20. Kule ndio kimeainisha sasa taratibu. Kwa hiyo kwanza muende kwenye diplomasia, muende mzungumze maridhiano. Kama mwezi kuwezana kwenye maridhiano, basi muende kwenye arbitration. Yani usitishe kwa taratibu. Yani usiamke tu asubuhi, na ndo yamewakumba nchi nyingi sana. Wanasitisha tu, unaamka wewe unasitisha. Kwa hiyo mkataba huu unasitishwa wakati wote. Lakini sasa bado unapokwenda kwenye ile mikataba ya utekelezaji kule kule tunaenda kuweka termination clause ambazo zinajitegemea. Ukishaweka termination clause kule, ukiterminate kule na huu huku umekufa. Sasa unasemaje huu mkataba wa milele? Sio wa milele. Utategemea na ukomo wa kule na termination za kule zitakazofanyika, na huu umeondoka. Lakini kwenye huu umeweka taratibu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kumpata mwekezaji mahiri. Hauwezi ukawa na mkataba ambao yeye ambaye anayekuja kuweka fedha haumpi amani. Yaani lazima awe na amani kwamba akiwekeza hapa hawezi kufukuzwa tu kama mbwa ghafla tu. Usipompa kinachoenda kutokea, usipompa hiyo amani, kinachoenda kutokea yeye anakuwekea uwekezaji dundulizo tu finyu finyu, kwa sababu haipo ile imani kwamba mimi naweza kufanya kazi na hawa watu na nikawa na amani kwamba hawatanifukuza kama mbwa anytime. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni la muhimu. Na eneo lingine lililozungumziwa lilikuwa ni kiti cha kukaa kwa majadiliano, kwamba mikataba hii sawa itatumia sheria za Tanzania, lakini kwa nini mkakae Afrika ya Kusini? Kwa nini mmechagua kwenda kukaa Afrika ya Kusini? Mkataba gani huu sasa? Ule sisi kwetu ulikuwa ni ushindi, kwa sababu yeye alikuwa anataka sasa mmenilazimisha mtatumia sheria za Tanzania, basi kiti cha sehemu tutakaokaa, akawa anazitaja nchi za Europe, tukakae London. Nikamwambia basi tukakae Singapore, tukasema hapana, anataja Ulaya tu. Sasa mimi tukasema tutakaa Afrika. Na tutakaa wapi? Afrika ya Kusini, sheria za Tanzania, wala hatuna wasiwasi. Sisi ndio tumeshinda kwenye kunegotiate ile kile city. Alizungumza Brussels, basi twendeni Geneva. Tumeahirisha mara nyingi kwa sababu ya seat of arbitration. Kwa hiyo hatimaye tumechagua Afrika Kusini, lakini hicho ni eneo mtakalokaa, sheria itakayotumika ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ile mikataba ya utekelezaji. Kwa hiyo nadhani vile vyote ambavyo nimekumbushwa nimevieleza. Niseme tu kwamba sisi waheshimiwa viongozi wa dini tumezaliwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukiwa wazalendo, na Mwenyezi Mungu ametujalia tukapata elimu, lakini elimu ambayo ikalisaidia taifa letu. Kama mimi na timu yangu tuliweza kukaa kwa weledi mkubwa, tukazungumza na Tix ambaye alikuwa na ndoa ya muda mrefu mpaka nafikiri mwaka 2025 angeendelea kuwepo kwenye mazingira yale yale ya duni. Mwanzoni Tix alikuwa anatulipa sisi dola milioni 7 tu kwa mwaka, lakini tulivyofanya mapitio mwaka 2017 tukampandisha kutoka dola milioni 7 katikati ya mkataba mpaka dola milioni 14 inayokuwa kwa 5%. Lease, ile lease. Kwa hiyo tulifanya maboresho makubwa. Ili ilikuwa ni kazi kubwa na tuliifanya kwa uzalendo. Na wakati ule niwaambieni waheshimiwa viongozi wa dini, Kwa dua zenu sisi tulikuwa tunatishiwa kuuawa, mnatafutwa kwenye mahoteli, mnatafuta wapi, na hata sasa na hayupo atakayetupata, kwa sababu tukiumba sisi ndo kila kitu kimeharibikiwa. Kenya anataka mzigo, Beira wameboresha poti yao, wanataka mzigo, mzigo huko kule. Sasa huyu DP World tayari yupo pale, sasa sisi tunasubiri nini? Yaani uende kule mzigo, mimi nitaumia sana. Kwa hiyo tukasema sisi kama wazalendo wa taifa hili na wenzangu wale, tupambane tu tuhakikishe kwamba hili jambo linaenda, kwa sababu ipo mikataba mingi tu imefanyika, Standard Gauge Railway nini, wala haina shida hiyo, wala watu wanataka bandari ndio uchumi. Kwa hiyo sisi tunaomba mtuamini, na tunapokwenda kutengeneza mikataba ya utekelezaji tutakuwa wakali zaidi, kwa sababu tumepata bahati, Mungu alivyokuwa mkubwa, nyie pamoja na wananchi mmetupa inputs mapema, kwa kule kudhani kwamba huu ndo mkataba wa biashara, kumbe hiyo ndio blessings ya muumba wetu, kwamba hebu wananchi wakawape inputs mtakapokwenda kutengeneza mikataba ya utekelezaji. Wanataka ukomo ukae vizuri, wanataka mapato yakae vizuri, wanataka maslahi ya taifa yakazingatiwe. Na wamesema vizuri hao wengine wa sasa, hatuna wasiwasi na sisi tunataka maslahi. Sasa maslahi ndio tutaenda. Kwa hiyo tutakapokwenda sisi tumeyachukua kwa uzito wa hisia zenu, kwa uzito wa hisia za wote waliozungumza, kuhakikisha kwamba mikataba ya utekelezaji ikawe na maslahi mapana kwa taifa na ukomo tukauweke vizuri, lakini cha msingi usitupuruchuke huo mzigo uliokuwepo huko kwenye nchi ambazo hazina bandari, ambapo tayari DP World yupo kule anamobilize hiyo mizigo. Kwa maana nyingine, yeye mwenyewe amejitengenezea mazingira ya kuwa attractive kwa nchi hizi wanamgombea. Sasa zinakuja hizo taarifa ambazo ni negative tu basi, na ukiamua kuchagua negative utapotosha. Wao wamechukua negative tu ya kesi mbalimbali ambazo wamefunguliana basi. Sasa kwa nini hawaaniki yale mazuri ambayo alikuwa nayo, ambayo ni mengi tu lukuki, ambayo wakiyasema basi umma uta. Kwa hiyo ndugu viongozi wa dini, Mheshimiwa Waziri, sisi wataalamu wenu tunawashukuru kwa kuweza kutukaribisha hapa leo, lakini tunaomba sana mtuamini na mtuombee kwa Mungu. Kazi hii sio ndogo. Tunapokwenda huko mishale ni mingi, na tumekwepa mishale mingi na tutaendelea kukwepa mishale, na hata siku moja hatutaliuza taifa letu, sio kwa bahasha yoyote ile, ila ni uzalendo wetu kwa taifa letu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweza kupiga hatua kubwa kwenda mbele. Mmeona kwamba mapato yatapanda kutoka trilioni 7 mpaka trilioni 26, na zile ni projection tu. Sasa hiyo sio jambo ambalo mtu atakuachia tu hivi hivi. Watu wenye interest ni wengi kwenye hili jambo la kuhakikisha kwamba halifanikiwi, na sisi tunasema litafanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tumpigie makofi tena mjumbe wa UWAWI, si ndio? Mjumbe mababa, samahani, kwa naomba tu msimame kidogo, nyoshe mikono kidogo hivi, sababu mlikuwa mnasikiza kwa makini mno. Karibuni tukae. Ameeleza mengi kwa ufasaha kama mwanasheria na kama mwakilishi wa serikali, kama mwakilishi wa serikali. Sisi tumesikiliza wanaharakati, Waandishi wa habari, wapinzani, vyama sijui vya upinzani, vyama tawala tumewasikia sana, washabiki wa chama ili wasije wakanyimwa kupendekezwa wachaguliwe ubunge mwaka 25, na wenyewe walikuwepo, ndio kwa sababu ndio hapo wanataka kumuonyesha rais, mimi ndio mama nakupigania. Kwa hivi hao tumewasikiliza. Sisi viongozi wa dini tunasikiliza kila mtu, kwa sababu wote ni watu wetu. Mababa askofu, mashehe, nyinyi ndio mnatusaidia kwenda kwa maisha ya milele mbinguni. Sasa kabla hatujasikiliza kuwapa sasa wataalamu wetu wa serikali wajibu hoja mbalimbali, nilikuwa naomba tena tupewe ka clip kamoja katuamshe juu ya mambo ya bandari haya. Tunaongelea bandari ya Bagamoyo, yani ni mfano tu, na tusione wanaosema hapana ni watu wabaya. Hakuna aliyerubuniwa na hakuna aliye na lengo la kupotosha. Kila mtu ana uhuru wa kueleza maoni yake, na sisi tunaotetea tuna nia nzuri. Kwa hiyo tusije tukamwona yule anayeongea tofauti na sisi hana nia nzuri. Hapana, tukubali utofauti wa mawazo na tuheshimiane katika tofauti zetu. Karibu.
Bilioni 115 waliolipwa kule Bagamoyo, kama wako wakazi wa Bagamoyo, inawezekana hawafiki 20. Watu ni wa mjini humu na wala hela hizo zimepotea. Na wawekezaji hao wanakuja na masharti ya ajabu, ni ya kichaa tu anayeweza kuyakubali. Anakwambia akijenga bandari pale, uhakikishe huendelezi bandari yoyote kutoka Tanga mpaka kusini Mtwara. Maana yake you are not allowed to construct any port. Ndio masharti. Wanataka ukishawapa pale uruhusiwi hata kwenda ku collect revenue. TRA unaisema iko hapo, hairuhusiwi kukanyaga pale wakishafanya investment. Wanatakiwa wape guarantee ya kwanza bila kuwauliza miaka 33, lakini ndio nawaeleza sasa. Lakini unatakiwa uwape lease tofauti na sheria za nchi for 99 years, na uruhusiwi hata kwenda kumuuliza atakaye kwenda kuwekeza pale, na wao wawe na mandate ya kuichukua hiyo eneo kama ardhi yao, lakini unatakiwa ulipe compensation ya kazi watakayoifanya ya kuchimba ile bandari. Masharti mengi ya ajabu. Kwa hiyo najaribu kuzungumza haya ili kusudi sisi wa Tanzania tumechezewa mno miaka mingi, we are supposed to change, na watu wamekuwa wakizunguka wakizunguka, they do a lot of lobbying. Lakini ni nchi gani hiyo ambayo unajenga bandari ya Dar es Salaam? Tunachimba sasa hivi kutoka bedi 0 mpaka namba 10 kwa gharama ya trilioni 1.2. Tumekopa fedha, tunatumia fedha yetu na contractor yupo, na inawezekana at the end of this year wakimaliza, tutakuwa tunapata mizigo karibu mara tatu zaidi ya mizigo inayoingia. Leo unakwenda tena una dampu hela pale Bagamoyo, maana yake tunaiua ile bandari ambayo imeachwa na Nyerere. Tumeshabinafsisha maeneo karibu 6 kwa kuwaweka, sitaki kuwataja, ninyi mnajua. Sasa mambo mengine ni kufikiria. Sasa bandari ya Tanga tunaiendeleza ili mikonge ya ndugu Shamte iwe inasafirishwa vizuri. Tumefanya lobbying kama nchi, lile bomba la kutoka Hoima mpaka Tanga, bomba ambalo ni refu kuliko mabomba yote ambayo ni heated gas duniani limewekwa Tanzania. Tuna promote ile bandari ya Tanga. Leo mtu aje akwambie hii usiendeleze, kwa sababu tunakuendelezea Bagamoyo. Tunataka tufungue bandari ya Mtwara, tumefanya investment ya bilioni 337 ili kusudi mafuta yanayosafirishwa Ili mizigo ya Malawi iwe inaenda mpaka Mtwara tupate uchumi. Mtu anakwambia tusiendeleze bandari ya Lindi, tusiendeleze bandari ya Kilwa ambayo ni the oldest port katika Afrika tangu kwenye business za barter trade za barter trade wakina Bin Mapipa nani Matuta walipokuwa wanakuja mwaka 1832, tusiendeleze. Sasa unaweza mkaelewa, unajua business ni kutumia akili. Ninyi mna survive kwa sababu mnatumia brain, pamoja na kero hizi za TRA na nini, na ndio maana tumekutana hapa tudiscuss ili hizi problem zingine tuzisafishe haraka haraka.
Mheshimiwa, tunaendelea na mjadala. Mjadala ni mzuri, tumeuanzisha vizuri.
Mababa askofu na mababa mashehe, sisi watendaji wenu huwa tuko kwenye kutunza kumbukumbu maofisini, kwenye sekretarieti zetu tunatunza kumbukumbu. Kwa hiyo kumbukumbu juu ya mambo ya bandari, ya biashara, kukaribisha wawekezaji tumeshawapa, na rais wetu wa sasa amesema tuangalie vizuri vifungu. Mheshimiwa Waziri, mkataba huu si tunao ule feki, lakini kwa sababu hatujui ulitoka wapi. Kadiri ya huu tulionao sisi unaitwa feki, lakini niliona alivyokuwa akieleza mwanasheria Hamza, kwa kweli vinafanana sana. Vifungu vinavyosumbua wananchi wa kawaida ambao wametufikia kusema viongozi wa dini, maaskofu wetu na mashehe, mbona hawasemi? Na sisi tuambia mtulie, bado wana study na kutafakari. Lakini wana historia juu ya mambo haya tuliyoyafanya, sababu serikali ikiingia madarakani, tulivyoingia Tanzania, serikali yetu huwa tunamwamini rais kama baba wa familia au mama wa familia, na anaweza kaamua lolote na hatuna la kufanya. Watanzania ni watu wa amani, tunaamini katika nguvu ya kujieleza, lakini neno likikataliwa huwa tunabaki tumekata tamaa. Wana kumbukumbu za kutosha juu ya ubinafsishaji wa mabenki. NBC iliuzwa, watu walikuwa wataki, kauzwa, wakaambiwa watafaidi. Nadhani wanaendelea kufaidi kwa mtindo fulani, lakini baadaye serikali ilisikiliza NMB ikabinafsishwa kwa kuingiza partnership na wananchi wakafurahi. Lakini tunakumbuka pia shirika la reli, kuna kipindi tulimkabidhi mtu aendeshe, sijui yale mabehewa na njia zikoje, wanajua wenyewe. Tunashukuru tunajenga sasa SGR, lakini tulisema mtu atuendeshee akashindwa. Lakini tuna uzoefu wa nchi zingine, tuna uzoefu wa nchi zingine. Hivi vitu ambavyo Watanzania tuliaminishwa tangu tunapata uhuru ni mali yetu wote. Ardhi ya Tanzania, yani ukimgusa Mtanzania ni yetu wote, popote pale ni yetu wote, na tunaamini mtu atapewa kwa mujibu wa sheria zilizopo, na Watanzania hawako tayari kumwona mtu anapewa kwa upendelewa fulani. Lakini tunaona kidogo uzoefu tuliopata wa Loliondo, jinsi mwekezaji alivyokaribishwa na wananchi wanaumia mpaka leo, wanateseka, na hilo tunaliona hasa. Tunaona hilo sisi kama viongozi wa dini tumeshiriki kuiambia serikali itumie ungwana na wananchi wale watendewe kiutu. Loliondo haijafanyika mpaka sasa, wanaendelea kuteseka wananchi hata kule walikopelekwa. Lakini tunashukuru bomba la mafuta Watotoga wale wataturwa mbugani. Tunashukuru serikali na mwekezaji waliwasikiliza wale watu, na hatukusikia mgogoro wote na wananchi kwa bomba la mafuta. Na maaskofu mfano Teki walikaa, waliwaita wale, wakaongea na wakatoa uthibitisho. Lakini tunaona sehemu mbalimbali ya duniani kampuni hii ilivyofanya kazi vizuri, inafanya kazi vizuri sana Uingereza. Tumeona DPW Southampton tumeona ilivyofanya vizuri, lakini imeenda kwa Partnership kama ilivyo NMB sasa hivi lakini tuna imani na serikali yetu kuhusu kukodisha. Swissport tunapata huduma nzuri, hatukatai, lakini inapokuja katika kuangalia kupuuza mawazo ya wananchi kwa sababu hawaelewi labda, kwa kweli tunaona hilo sio vizuri. Tunaomba sana swala la ardhi wananchi wasikilizwe, wananchi wasikilizwe. Sitoi pendekezo, lakini naomba mtakapokuwa mnajadili ibara ya 8 ya kifungu hiki iangaliwe. Alafu wananchi hawajapenda kumpa mtu kama walivyosikia kwa Magufuli pale, bandari zote watu hawajafurahi. Muone vitu ambavyo watu hawajapenda, yani mkubali tu kwamba hiki hawajapenda. Alafu watu tumeweka trilioni 1 unampa mtu aje aendeshe. Kwa nini sisi tusijenge uwezo wetu tukaendesha? Lakini tukumbuke pale wananchi walipolazimishwa duniani hakuna amani. Sudani watu walilazimishwa, hakuna amani. Somalia kuhusu gesi na nini walilazimishwa, hakuna amani. Kampuni hii itakumbuka vizuri mwaka 2006 New York walipewa na Uingereza wanunue hiyo kampuni kama Uingereza walikuwa wanaiendesha. Marekani wananchi wakakataa, na ilibidi hawa hawa kampuni wakasema, jamani, pale ambapo watu hawapendi tusiwalazimishe. Na ilikuwa kwa sababu ya usalama wa bandari. Tanzania sasa hivi hatuko salama sana katika mambo mnayoyajua, wanaojua mambo hayo wanajua. Pande ukiona tunavyo juzi juzi madawa ya kulevya yanakamatwa mengi tu, yanaua vijana wetu huku, masilaha yanaingia huko kwa magaidi, tunafahamu. Sasa wananchi wanaposema usalama tusilione tu kwamba hawataki. Kwa hivi tutakapokuwa tunaulizwa maswali, maaskofu wetu wanaweza wasiongee yote kwa sababu wenyewe hawapendi kuongea vitu ambavyo hawajavichunguza wenyewe. Basi na hayo tunaomba mione. Baada ya kusema hayo, maaskofu, samahani kwa kutanguliza hayo ambayo nimeyasema, lakini nilibidi niwape pia kwamba tumefanya tafiti vya kutosha. Ibara ya 4, ya 5, ya 6 na ya 8 ni ibara muhimu sana sana sana. Kwa mfano unapomwambia serikali itawajibika kuipa taarifa, italazimika will inform DPW other opportunities about the other opportunities. Yaani huruhusiwi kuambia watu wengine, uwaambie kwanza wao. Serikali itawajibika kuwaondoa watu katika maeneo ambayo tunayataka. Kwa hiyo sasa hivi wakiamua St. Joseph itolewe kwa sababu bandari ziko pale, ile ya nani? Bandari ya mitumbwi si iko pale? Toeni ili kanisa la St. Joseph hapa kwa historia au nini itolewe. Sasa mambo kama hayo ndio watu wanataka ueleweshwe hii. Palipo na hiki tutaambiwaje? Lakini ni vizuri pia mjue kwamba watu wanauelewa mkubwa sana sasa hivi. Na kuhusu hii kampuni mnajua nyinyi kiti kile mnajua sana. Watu wamechimbua kila kitu juu ya kampuni, in and out, positive and negative. Wameichimbua vizuri sana.